Min qabli an yatiyakumul adhab, kabla haijakujieni adhabu, baghtatan, katika hali ya ghafla, wa antum la tash'urun, hali ya kuwa hamjui. Adhabu inaweza ikaja usiku. Fikiria we ndugu yangu Muislamu, yanakuja mafuriko katikati ya mtaa katika muda wa saa 8 za usiku, watu hawana habari, maji yanajaa tu, yanajaa tu, yanajaa tu, watu wengi wamelala. Hali itakuwaje? Ndio maana Allah azza wa jalla anataka turejee kwake. Na adhabu nyinginezo ambazo Allahu jalla wa ala anaweza akazileta ghafla tu. An taqula nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi janbi llahi wa in kuntu la minas sakhirin, isije ikasema nafsi, oh, majuto yangu kutokana na yale mapungufu niliyofanya katika upande wa Allah, na hakika mimi nilikuwa katika wale wanaowafanyia kejeli watu wa dini na pia kuifanyia kejeli dini yenyewe. Mimi nilikuwa nafanya maskhara, leo majuto yangu mimi juu ya mapungufu niliyoyafanya upande wa Allah. Hatajuta mwanadamu majuto makubwa, lakini muda umepita. Allah anasema msisubiri akatokezea hayo, fanyeni toba. Ndiyo neno min qabli an yatiyakumul adhabu, eh? Neno min qabl linaashiria wahini, kabla haijaja adhabu. Au taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, au nafsi isije ikasema lau kama mimi Allah angeniongoa mimi ningekuwa katika wacha Mungu. Msisubiri wakati huo ufike tena wa majuto. Mtu anakuja kusema roho ishatolewa, mimi Allah angeniongoa ningekuwa katika wacha Mungu mimi. Kwa nini usiwe leo katika wacha Mungu na hali ya kwamba wewe bado uhai unasubiri ya kufike haya? Au taqula hina tara aladhab, au isije ikasema nafsi wakati itakapoona adhabu, lau anna li karra fa akuna min almuhsinin, lau ningekuwa na mara ya pili ya kurejea duniani mimi ningekuwa katika waja wema, ningekuwa na fursa mimi ya kurejea tena duniani mimi ningekuwa katika waja wema. Msisubiri ya kufikeni hayo. Bala qad jaatka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirin, ataambiwa bala, zimekujia aya zangu wewe ukazikadhibisha na ukafanya kiburi na ukawa miongoni mwa waliokufuru. Wa yauma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, na siku ya Kiyama utawaona wale ambao wamemzushia Allah azza wa jalla uongo, basi utaziona nyuso zao siku hiyo zimekuwa nyeusi, zimesawidika. Neno kusawidika ambalo wanalitumia Waswahili asili yake Kiarabu ni neno sawad. Kwa maana hiyo kusawidika linatakiwa litamkwe kwa D, sio kwa J, kwa sababu Kiarabu ni dalio. Sawad, weusi, kitu cheusi kinaitwa aswad. Kwa hiyo nyuso zao muswadda, zimesawidika, kwa maana ya kwamba zimekuwa nyeusi. Kwa kuna watu watafufuliwa na nyuso nyeupe, Allah nijalie mimi na nyinyi tuwe katika hao, na kuna wengine wana nyuso nyeusi. Alaisa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, Allah anasema je, Jahannam haijawa ni makaazi ya wenye kiburi? Jawabu bila shaka, Jahannam ni makaazi ya kila mwenye kiburi, waliyadhu billah. Yule mshairi mmoja ambaye katamka maneno mazuri yenye ukweli aliposema, al-umru yanqusu wadhunubu tazidu wa tuqalu atharatu alfata fayaudu hal yastati'u juhuda dhanbin wahid rajulun jawarihuhu alayhi shuhudu walmar'u yus'alu an siniyihi fayashtahi taqlilaha wa 'anil mamati yahidu. Al-umru yanqusu wadhunubu tazidu, umri unapungua na makosa yanazidi tu. Yani mwanadamu anazeeka lakini madhambi yanaongezeka tu. Watuqalu atharatu lfata fayaudu, na makosa ya kijana yanasamehewa lakini bado kijana anarejea kwenye madhambi tu. Hal yastati'u juhuda dhanbin wahid, je, anaweza kuikanusha dhambi moja tu aloitenda? Rajulun jawarihuhu alayhi shuhudu, mtu ambaye viungo vyake vitatoa ushahidi mbele ya Allah. Mtu anaweza kweli kukanusha kosa hali ya kuwa viungo vitaenda kutoa ushahidi? Walmar'u yusalu an siniyihi fayashtahi, na mtu anaulizwa kuhusiana na umri wake, basi anatamani mwenyewe taklilaha wa anil mamati yahidu, anatamani kudogosha umri.
Na kifo anajaribu kukikwepa. Maanake mwanadamu anajidanganya kama vile mbuni, anaona bwana, tumeambiwa umri wa umati huu baina ya miaka 60 na 70. Kwa akiulizwa umri, yeye pengine ana miaka 45, 47, yeye anasema ana miaka 18. Utadhani vile kama akiwadanganya viumbe wenziwe na aliye mbinguni anadanganyika. Utadhani atakuwa kweli kijana atakapoutaja umri wa ujana, kumbe mambo hayako hivyo. Mbuni akifukuzwa na akitaka kuwindwa ukimbia mbio mpaka akafika mahala akaona tena anshachoka. Kwa hiyo anatafuta mwinuko hivi, kama ni wa mchanga au kuna jiwe, anaenda anaficha kichwa chake pa, akidhania mwenyewe kwa vile huyu simuoni anayeniwinda naye atakuwa hanioni, hali ya kuwa mwili wote uko juu kunaonekana. Sasa ndio leo mwanadamu alivyo, kila mmoja hapendi kutaja umri wake. Imekuwa leo kutaja umri ni aibu, kwa sababu anaona atakuwa umri kashaukata. Ndio mshairi anasema mtu anaulizwa umri wake anatamani kuudogosha ule umri, na kifo anajaribu kukikwepa akitaki, lakini kinakuja. Atakaye starehe, ndugu zangu wa Kiislamu, ni yule atakayejiandaa na kifo, kaandaa maisha baada ya kufa, ana matumaini. Safari inakuwa tamu pale yule mwenyeji unayemwendea anakupenda, unafikia kwake moyo mkunjufu, anakuhimiza sasa, njoo njoo, utakuja lini? Unajua nikienda kule nitamfurahisha, atanipikia kizuri. Lakini leo unaenda mwenyeji unajua hakutaki, itakuwaje hali? Au unaenda katika nchi ambayo unajua pale mie ni wanted, natafutwa, kuna wanaonidai, kuna ambao nishawajeruhi. Kwa maana hiyo, na unalazimika uende sasa kwa sababu moja au nyingine. Utakwenda katika hali ya furaha au unakwenda huna raha kwenye nchi hiyo? Basi hivyo hivyo, ambaye hajaiandaa akhera yake anaogopa.